Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia safari analitafuta kombe lingine la tano. Unafahamu wekundu wa Msimbazi safari wapo nafasi ya pili kwenye mashindano haya ligi kuu, ukiweza kushuhudia wakiwa na alama zao 41, tofauti ya alama 10 ambazo bado wanahachwa na klabu ya Young African ambayo yupo pale kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Lakini wanakuambia kwamba wenyewe hawatishiki, safari yao kubwa wamewekeza nguvu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba Simba ndio wawakilishi pekee Tanzania, Afrika Mashariki, timu ambayo inatoka kushiriki kwenye mashindano haya ya kimataifa. Simba ndio timu pekee ambayo inashiriki. Hivyo basi ndio maana umeweza kushuhudia nguvu kubwa wakielekeza huko. Mchezo wa raundi ya pili ya robo fainali wanasubiri pale South Africa, ambapo utaweza kushuhudia mnyama Simba akienda kuendeleza ubabe wake ule ambao aliweza kufanya dimba la Benjamin William Mkapa mchezo uliopita, bao 1-0, bao pekee la Shomari Kapombe mkwaju wa penalty likaweza kuwapatia alama ambayo itaweza kuwasaidia kuongeza idadi ya mabao ili kuweza kuwaondosha Orlando Pirates ili waweze kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa ukiachana na hivyo, kubwa zaidi unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Pape Ousmane Sakho. Amekuwa ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakiweza kujadiliwa na vyombo vikubwa vya habari. Hapa nazungumzia duniani, vimekuwa vikiendelea kuweza kumzungumzia Pape Ousmane Sakho kwa kile ambacho amekuwa akiendelea kukifanya na ubora ule ambao amekuwa nao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pape Ousmane Sakho amekuwa ni moja kati ya wachezaji hodari kweli kweli ndani ya uwanja, amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wanakuwa na maamuzi ya haraka na wakati mwingine amekuwa ni watishio kwenye michezo hii ya kombe la shirikisho. Sasa kubwa zaidi unaambiwa nyota huyu huenda panapo majaliwa unaweza ukashuhudia naye akiweza kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama ilivyokuwa kwa nyota wengine ambao waliwahi kutamba, kama vile unazungumzia kina Emmanuel Okwi, Clatous Chama alienda karudi, unazungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone ambao alitamba kweli kweli, naye unaambiwa usajili wa Simba sasa hivi sio wa mtu mmoja bali ni wa mawakala, ndio wanakamilisha dili za wachezaji wa kigeni wote ambao wanakuja Simba. Iko hivi, kiungo mshambuliaji wa Simba Sakho ametajwa kutakiwa na vilabu kutoka nchi za Ulaya, ambapo moja kati ya vilabu ambao vimeonyesha nia ya wazi kabisa na wamekuwa wakiweza kuendelea kufuatilia nyendo zake huyu mchezaji, unaambiwa ni klabu kutoka Uturuki na inaitwa Scandinavia. Wakala wa Msenegal huyo unaambiwa kwamba yuko busy kuhakikisha dili hilo linakamilika, na Simba unaambiwa wako tayari kwa dili hilo, wenyewe wanachangalia kwamba ni mpunga ukae mezani ili waweze kupata kile ambacho walichokiwekeza kwa mchezaji huyu. Unaambiwa kwamba taarifa hii imetoka kwa mwandishi wa habari wa Senegal ambaye anaishi Ufaransa, maana anaukubali Na wachezaji ana ukaribu na wachezaji wa Kisenegal hasa kwenye academy ambayo ametoka Sakho pamoja na Sadio Mane. Unaambiwa kwamba msimu ujao itakuwa unaambiwa Simba huenda wakamwachia Pape Ousmane Sakho aelekee kuweza kuongeza soka lake kimataifa zaidi. Hivyo unaambiwa Simba wenyewe wako tayari kwa dau lile ambao watakubaliana, basi wako tayari kuweza kumwachia Pape Ousmane Sakho kupitia kwa wakala wake ambaye amekuwa akiendelea kumpambania. Unaambiwa swali ni je, Simba bila Sakho msimu ujao unaionaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.